Yes, tunaendelea. Leo ni leo, eh? Leo ni leo. Puh, tafika tu. Kwa hiyo ikatakiwa sasa. Unajua shetani ndio huwa anapenda tu nibadilishe, kwa sababu namna ambavyo huwa anazungumza hivi itakuwa tofauti. Ndio kitu anapenda. Lakini tajitahidi neno lisaidie. Ni mpole kwa wako yako wako busy kweli kweli. Kwa hiyo mwapeleke kwenye mlima kweli, muanze na wazee. Ndio nikasema wazee namna gani? Kwa sababu hali yao sote tunajua. Walio wengi, sio wazee wote, lakini walio wengi. Tofauti na jinsi watu wanavyofikiri kwamba mtu anapokuwa mzee ana mvi, ina maana kwamba huyo ni mwenye hekima, ana busara. No, sio hivyo. Busara haijaelezwa kwamba iko tu ndani ya kifua jinsi wanavyosema cha mtu mzima, hata mzee aliye na mvi. Na hapana. Hapana. Kwa hiyo anzeni na wazee wako pale pale tu. Sisi tuliambiwa hivi, ni mafundisho sisi tulipokea, tuliambiwa kwamba Yesu ndio Mwokozi. Nyinyi watoto mnapenda kutuletea mambo mengine ya ajabu ambayo hata wazee wetu wengine hawakuyajua. Ndio hao ambao watawasumbua mnapoongea kuhusiana na ukweli. Haya mambo mengine hatuyajui sisi. Huyu Loba ndio nani? Hatutaki. Anzeni na hao. Hao wazee. Maana mnapoangalia vizuri kuhusiana na ukweli, mnajua kwamba mnafikiri kwamba vijana wengi kuhusiana na ukweli wana matatizo sana kuhusiana na ukweli. Hamna. Wao hawana matatizo sana na ukweli. Wao wanatumia tu mantiki wanapoangalia, lakini ni kweli kama hivyo wanavyosema inaeleweka. Usiwaambie wazee wetu. Mimi nina mama yangu hadi mmoja wao hajakubali ukweli. Unamwambia kila kitu. Sema ni kweli mwanangu. Hilo unaloongea hapo hapo, hiyo ni kweli. Na Yesu hajawahi kuwepo. Sema yeah, hapo ndio mnakesha kabisa. Yesu, hii miujiza aliyokufanyia wewe. Hivi unapumua hapo unajua ni nani? Si ni Yesu ndio alifanya miujiza. Kumbuka sunana, ulikuwa mgonjwa, angalia, anaanza kupatia taarifa zote jinsi ulivyoumwa ukiwa mdogo na Yesu alivyofanya miujiza, akasema he, kwa mujibu wake huyo mtoe katika ufahamu. Ni kazi. Anzeni na wazee ili vijana wapate kuelewa ukweli, waendelee kusonga mbele na wafanye mabadiliko katika nchi zao. Anzeni na wazee. Hiyo wazee wanajihisi namna gani? Ni ulimwengu wa kiroho ndio ulisema, sio mimi, ni wao wenyewe waliamua kwamba waanzie kwanza kwa wazee, kisha roho na roho za adhabu zilianza na wazee. Hai, walitekeleza na zikapiga tena pia jiji. Kipengele cha tatu, si tayari tumeona ufunuo, Nginya ameonyeshwa. Mutateji hana kosa hapo, kwa sababu Mutateji alipenda ili aone mwenyewe. Si umeona kwa sababu kitakachotokea usiseme ni kama vile unaonea, ni kama vile hatujui, mbona ni hivi, mangamizi yamekuwa hivi. Umeshaona ehe, wamefanya nini? Wameleta hasira ya Mudima Bekokisedi, sawa. Umeona Mudima Bekokisedi amekuja amepiga. Sasa yeye Nginya wakati wanapopiga yeye anajihisi namna gani? Hapa ndipo pazuri hapo. Ndio kipengele cha tatu, mazungumzo yangu na Mudima Bekokisedi. Nginya ameongea na Mudima Bekokisedi. Kaka, dada amepata nafasi ya kuzungumza na Mudima Bekokisedi. Roho anayesimamia mambo ya adhabu ya kiroho yenyewe. Yaani yule ambaye alifanya bara letu ligawanyike pa, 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 pa. Mnaita kule Marekani, Ulaya nini, ni yeye. Anapiga naye mazungumzo. Nginya. Nginya. Yaani alikuwa na nguvu kweli kweli kama jina lake ili kuongea na mtu wa namna hii. Huyu Mudima Bekokisedi alikuwa namna gani? Mnajua Mudima Bekokisedi ndiye aliyemshika shetani Mudima Bobe, malaika walioanguka, dimo na mamikini wote kwa mkono mmoja, boom, na kwa mko. Na huyu ni roho namna gani? Sasa shetani sio mtoto, sio mdogo. Mudima yeye. Alafu anamshika, anamkaba huku mkono mwingine ana nini? Ana mnyororo. Alafu anamshika kwa hapana. Ila unapoingia katika historia, hata ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Mikaeli alipigana na shetani, si ndio? Na kikosi chake pa, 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 walipambana, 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 walipambana. Lakini akamshinda shetani, ni kweli. Alimshinda, lakini walipambana kwanza.
Ila Mudima Bekokisidi kwake nawaambia kila wakati kwamba hakuna mjadala, hakuna maelezo, hakuna nini, yeye anakuja tu kutimiza tu. Au unasema he, he, hakuna vya he he, hakuna he, tutapima. Hauwezi ukapanga naye, hata hauwezi ukafanya chochote. Yaani anakuja tu pip, na anafanya kile ambacho kinatakiwa. Nginya anafanya mazungumzo naye. Hivi mnamuona Nginya yuko namna gani? Mambo mengine tunasoma tu tunapita tu, akaongea na fulani ikaenda hivi. Na tubaki kwanza tufikirie, tutafakari hali yake ya kiroho ya Nginya ilikuwa namna gani. Ni kitu kingine tofauti. Walipokuwa wanapiga nami nikabaki tuli. Anaona. Ndugu zangu, Nginya alikuwa anaona gisi maangamizi yanafanyika. Shwi, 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 watu wanavyoanguka pa, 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 pa. Inaanza kiroho. Nginya anaona. Nilianguka kifudifudi. Nasema nilianguka kifudifudi, niliweka uso wangu chini na nikalalamika bila kulia. Mudima Bekokisedi, je, utawaangamiza wote wasioanzishwa waliobaki? Watu nini? Kahuruma kameingia, Nginya anaingia na huruma. Kwa hiki kichapo ambacho nakiona, Mudima Bekokisedi, hivi wote utamaliza tu? Kwa nini anaanza hivi? Mutate ndiye alimuonyesha mapema kwamba si unaona kisa anavyofanya, unaona kisa anavyofanya. Na hapo alikuwa kabisa anaona ni kweli wanafanya vibaya kabisa. Sasa wanaanza kuadhibiwa. Anasema lakini hivi wote utamaliza? Wewe unafikiri kitu gani? Hivi utamaliza wote? Yaani anaanza kuingia katika huruma, na hiyo ni kosa, sio vizuri, sio ufahamu mzuri hata kidogo. Kiroho haipiti. Sikilizeni kwa makini. Kiroho hiyo haipiti, sio ufahamu mzuri hata kidogo ambao ameingia. Huu ufahamu hata Sango ambao wataita Abrahamu aliingia humo ndani katika ufahamu. Wakati roho zimekuja ili kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, alianza namna gani? Hivi kukiwa 50 hivi mtaangamiza kweli? Sasa kukiwa 40 bado mtaangamiza? Basi naongea kwa hii mara ya mwisho, basi usinikasirikie ndani ya Biblia za kisasa, kwa sababu mwenyewe alijua kwamba anachokiongea sio sahihi. Ndio maana akasema Mungu usikasirikie, kwa sababu anaongea na Mungu. Alikuwa anapiga anauliza Mungu kama kweli kweli kukiwa watakatifu 20, je, mtaangamiza? Yaani kupenda kuambia kwamba ndugu zangu, hakuna huruma na watenda mabaya kwa namna hii. Kama adhabu ya kiroho inaposhuka, hautakiwi kuwa na huruma. Ina maana kwamba wao wanaofanya hivi wao ni mashetani. Ina maana kwamba wewe una huruma zaidi kuliko wao wanaofanya hivyo. Ndio maana Mutate aliona ni vema kwanza apelekwe aone kwanza, ili kwamba baadaye asije kusema na nyinyi Mutate mbona mumepiga tu hivi hivi. Hiyo ndio sababu aone. Nikalalamika bila kulia. Mudima Bekokise, je, utawaangamiza wote wasioanzishwa waliobaki watumwani bila kwa kumimina ghadhabu yako juu ya Longanapi? Mudima Bekokise alinijibu, uovu wa wachawi wasioanzishwa wa eneo la Tumbwani bila ni mkubwa, umekithiri, nchi imejaa mauaji, jiji limejaa dhuluma. Kwani wanasema Mutate ndiye ameiacha nchi, Mutate ndiye haoni kitu. Mudima Bekokise pia amerudia yale maneno. Sasa Nginya utasema namna gani? Utakuja kutetea wachawi namna gani wanaofanya mambo kama hayo? Kama ni roho za giza kula vitu ndio wamekuja kufanya hivyo, waache wao, watafanya kile ambacho kinatakiwa tu. Mudima Bekokise akamwambia, mimi nami sitakuwa na huruma. Yeah. Agwagi na huruma. Nitarudisha matendo yao juu ya vichwa vyao wenyewe. Ina maana kwamba kuna upande mmoja Nginya anaona, kwa sababu ni historia ambayo tunaelezwa kile ambacho kilitendeka. Yule mwanaume yule mtu mweusi aliyevaa kitani naye pia atakuja kutoa ripoti, lakini anapotoa ripoti sio kwamba maangamizi yataanza alafu ripoti inakuja, hapana, lakini natakiwa tu kimoja kiongelewe, yani vinafanyika, huwa anafanya anamaliza, alafu maangamizi yakaja baadaye.
Na tazama, mwanaume mweusi aliyevaa kitani akatoa ripoti hii: nimetimiza kile kilichotakiwa kutimizwa, chini ya mtazamo wa roho wa utimilifu. Ina maana yake nini? Yeye alienda kuweka alama, alimaliza. Kwa hiyo maangamizi ambayo tumesoma hapa, ambayo Nginya mwenyewe anaanza kuyaona, yatakuja baada ya ripoti hii. Sijui kama unaelewa hivi. Huu ndio utaratibu tu, lakini ni namna haya yanatokea na haya yanatendeka huko. Hicho kilikuwa kipengele cha tatu. Tumeona nini hapo? Kwamba ulimwengu wa kiroho, ikiwa kuna watu ambao wanatembea kulingana na ukweli, aidha wale wanaojulikana, wanapofikia wakati ambapo wanaumizwa na kitendo ambacho kinaendelea kutendeka katika nchi, kijiji, sehemu ambayo wanapatikana, na wakilia kabisa maombi ya ufahamu ambayo inatokana na roho yao, hakika ulimwengu wa kiroho unakuja unatekeleza kile ambacho kinatakiwa kutekelezwa. Hilo ni hivyo tu, hakuna tofauti. Kumbukeni hata kama Sodoma na Gomora, jinsi mnavyosema ndani ya vizazi sasa wanasema namna gani? Si vilio vilipanda hadi ndani ya masikio ya Yehova, si ndio? Aha, vilikuwa vilio vya akina nani? Sio vilio vya wale waliotenda mabaya. Aha, vilio vya wale ambao waliojihisi vibaya, waliokuwa wakiumia zaidi sana na vitendo vibaya ambavyo walikuwa wakitenda hawa. Ndio maana Mungu akashuka, kwa sababu yeye hayuko chini. Aha. Historia yote mnajua jinsi wanavyoandika ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo kipengele cha nne na ambacho ndio kipengele cha mwisho, taswira ya uwepo mtukufu za tukufu wa ufunuo uliokatazwa. Ufunuo uliokatazwa. Sasa kama ufunuo umekatazwa, kwa nini uje kuongelewa hapa? Huu ufunuo hata kama umekatazwa ukiongelewa hapa, kwa sababu umekatazwa kwako hautauelewa. Ndio maana yake. Nginya sura yake ya 10 mstari wa kwanza hadi 18. Niliangalia na kuona na nikaona mbingu zimetandazwa juu ya vichwa vya Bebutemundi makerubi, ambayo ilifanana, yani hiyo mbingu, na yakuti samawi. Juu ya yakuti hii ilionekana jopele bepeti, yani kiti cha enzi, nguvu kuu. Na Mutatidi akamwambia yule mtu wa ajabu aliyevaa kitani, nenda ingia kupitia nafasi ya duara la kila dibao ofanimu, chini ya kila ebutemudi jaza mikono yako makaa ya moto ambayo utayachukua kati ya kila ebutemudi na uyatawanye, kuna mabano yani yatume juu ya jiji. Yeah. Haijaisha. Naye akaenda huko mbele ya macho yangu. Nginya naona kila ebutemudi alikuwa upande wa kulia wa nyumba. Wakati mtu mweusi aliyevaa kitani alipoenda, wingu lilijaza ua wa ndani. Ndio maana wakati ambapo anapoweka hiyo alama, wao walikuwa tu wanasubiri, na baada ya kutekeleza hilo, ndipo sasa wingu hilo likashuka, ili kwamba adhabu ianze kutokea. Kila ebutemudi taswira ya uwepo tukufu ya ufunuo uliokatazwa iliinuka kutoka juu ya kila ebutemudi na kuelekea kwenye kizingiti cha nyumba. Hekalu takatifu lilijazwa na wingu na ua ulijazwa na fahari ya taswira ya uwepo tukufu wa ufunuo uliokatazwa. Fujo, kuna mabano chini ya mtazamo wa roho wa sauti, tunafunga mabano ya mabao ya kila ebutemudi iliweza kusikika hadi ua wa nje. Kwa hiyo Mtateja akamwambia mtu mweusi aliyevaa kitani, chukua moto kati ya kila dibao, kati ya kila ebutemudi. Na mtu mweusi aliyevaa kitani akaenda kusimama karibu na mabao. Kisha ebutemudi akaunyoosha mkono wake kati ya kila ebutemudi kuelekea moto uliokuwa kati ya kila ebutemudi, akachukua baadhi yake akauweka mikononi mwa mtu mweusi aliyevaa kitani, naye yule mtu mweusi wa ajabu akauchukua akaondoka. Katika kila ebutemudi ilionekana umbo la mkono wa mtu chini ya mabawa yake. Nilitazama na tazama, kulikuwa na mabao wanne hodari karibu na bebutemudi dibao, karibu na kila ebutemudi na kila dibao ung'aa kama jiwe la thamani. Wote wana umbo moja, wote wana umbo moja. Hawezi ukajua dari ni nani. Walifanya kazi kana vile kila dibao alikuwa katikati ya nyingine.
Huu ni ufunuo uliokatazwa ndio unaongelewa hapa. Yes. Katika mienendo yao wangeweza kufuata pande zote nne zilizochukuliwa na Bebutemudi na walisonga bila kukwepa. Mwonekano wa kila Ebutemudi ulifanana na makaa ya moto yanayowaka, kuna mabano mawindi mawea. Ulikuwa kama mwonekano wa mienge inayowaka, na moto huu ulizunguka kati ya kila Ebutemudi. Moto uliangaza, na kutoka kwenye moto kulitokea umeme, na mwili mzima wa kila Ebutemudi, migongo yao, mikono yao na mabawa yao yalikuwa yamefunikwa na macho. Kuna mabano, milango inayoelekea kwenye hali halisi zingine. Yaani macho ya Ebutemudi, tuseme kwa mfano Shetani Mudiba Bobe ana macho mengi. Hayo macho yanaelekea katika uhalisia mwingi, katika ulimwengu, tunaweza tukasema katika makao mengine, tunaweza tukasema ya agizo kula vitu, tuseme mfano kabla ya yeye kuanguka, tuseme vitu kama hivyo. Yaani macho yanaelekea katika uhalisia mwingine, katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana hata malaika walioanguka, kunapokuwa swali fulani wanakuja kumuuliza, wanasema kwamba wewe unapenya mambo mengi kwa sababu macho yako yanaona sehemu mbalimbali, kwa hiyo tupatie ufunuo, je, kuna nini kuhusiana na hili na hili na hili? Ni hivyo. Nilisikia kwamba walikuwa wakiita mabao kimbunga. Ndani ya Biblia za kisasa dibao ofanim wataita kwamba ni gurudumu na magurudumu. Magurudumu ndio tafsiri ambazo wanatoa. Sasa magurudumu ya namna gani katika kiroho tena magurudumu yatafanya namna gani? Hawajui. Kwa sababu dibao wako katika umbo la duara, tuseme kwa namna hiyo. Wanakuja, ndio maana mnapoona kimbunga kinapotokea huwa inakuja viduara. Tup, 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 alafu ina pum, inanyanyua hata nyumba hata nini, pum, vitu kama hivi. Hata wakati ambapo Be de Kwese aliponyakuliwa, ndio maana wajinga wasiojua ukweli walisema kwamba Elia alifia ndani ya kimbunga. Maana kwao wao alipelekwa na wanasema kama ni moto wa kisulisuli, vitu kama hivi ndani ya Biblia za kisasa. Sasa wengine wanasema kwamba no, Elia alifia humu humu ndani ya kimbunga. Kwa sababu wao wanachukulia kimbunga kama hivi vimbunga ambao wanaviona wao, lakini wanaposema kimbunga ni roho za agizo kula vitu ambao ni mabao. Yaani ndio usafiri, kama unapenda kujua ndio usafiri wa kiroho. Aha. Kama unapenda kujua mabao ni usafiri wa kiroho. Kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio walimpeleka B. Yes, upepo wa kisulisuli ndivyo wanasema. Kuhusu muonekano wa nyuso za kila Ebutemudi, zote zilikuwa na uso zenye mfanano wa mtu mweusi, na wote wane walikuwa na uso wa simba upande wa kulia, uso wa nyati upande wa kushoto, na uso wa tai wa kifalme. Ukuta roho za giza kula ni kaka zetu eh? Upande mmoja uso ni wa mtu mweusi, upande mwingine ni simba, nyati, tai. Haujakimbia wengine, kaka Imani, sasa mbona hayo yanatisha? Yanatisha namna gani? Kwa sababu unaongea kwa kuhusiana ufahamu wako wa simba ambaye unaona nguruma na anakula watu, aiza nyati ambayo unamjua, aiza tai ambayo unaweza. Sio kwa namna hiyo. Ni roho za giza kula vitu ambavyo haina mfanano na hivi vyote, lakini wanatisha, ni kweli, kwa sababu uzuri pia unaogopesha. Mnajua hivyo kama uzuri unaogopesha, tena unaogopesha sana uzuri. Uzuri unatisha, unaogopesha, lakini nginya anaona yuko makini. Mwanaume upatriaki bwana, ni walevo nyingine. Ni walevo nyingine hakika. Na kila Ebutemudi aliinuka kwa wakati mmoja. Walikuwa Bebutemudi, niliona karibu yao mto wa Wala Etumu. Kila Ebutemudi alipotembea, kila dibao alitembea kando yake. Ndio mnaona, mnaelewa kwamba ni usafiri kama vile usafiri wa kiroho. Na kila Ebutemudi alipoinuka kutoka ardhini, kila dibao pia aliinuka. Kila Ebutemudi alienda pamoja kwa wakati mmoja na mahali pamoja popote alipotaka, na kila dibao alihamia kwa wakati mmoja nao kama yeye. Ni ufunuo uliokatazwa huo. Wakati Bebutemudi waliposogea, mabao walisogea. Na Bebute Mudi waliposimama, mabao walisimama. Wakati Bebute Mudi walipoinuka juu ya ardhi, kila dibao aliinuka pamoja nao, kwa sababu kiini cha kila Bebute Mudi kilikuwa katika kila dibao. Kuna mambo mengine ambayo hakika kwa ufahamu wetu tunayapata, lakini yanatushinda kwanza nguvu. Ni mambo ambayo kweli ni mazito kwetu kuyapenya. Yaani dibao anaposimama, nani Ebute Mudi naye pia anasimama, akiwa anakuambia kwamba kiini cha Ebute Mudi kimo ndani ya mabao. Sasa maana yake ni nini? Ndugu zangu, nikupenda kusema kwamba katika kila nchi tunaona gisi watu bado wako katika ujinga na uongo. Tunaona sote ni mashuhuda. Tunaona mambo yanayotendeka katika nchi zetu yanaumiza wengi, wengi wanaumia, ni kweli. Lakini wengine wanasema kwamba wengine Mungu yuko wapi bwana? Kama yupo bwana, mbona sisi ndio tuko katika haya? Hakuna tofauti na wale wanaosema kwamba mutate diaoni, mutate diayo. Ulimwengu wa kiroho upo kweli kweli. Adhabu zinatokea na zinaweza tena zikatokea tena za kutisha zaidi sana. Kwa hiyo ni vema kuwa upande mzuri. Mumeona nyote kwamba kuna baadhi ambao waliwekwa alama za kiroho ili kwamba maafa, maangamizi yote ambayo yanaweza yakatokea yasiwapate. Katika ulimwengu wa kiroho sio kama gisi ilivyokuwa, kwa sababu mnaona kipindi cha mauaji ya Kikatoliki wanasema acquisition papale mkifaransa, mauaji ya Kikatoliki kipindi hicho, kwa sababu usiyekubali, yani wewe usipokubali dini hiyo, yani ilikuwa ni hivyo, unawawa, unaelezwa kwamba wewe ni mchawi, au mambo mengine, mambo kama hayo, yani mambo ya hivi yalitendeka. Mnaweza mkasoma historia, haya mambo ambayo nawaambia yalitendeka. Lakini kuna sehemu ambapo walikuwa wanafika kuna baadhi ya Wakatoliki wako pale, lakini walio wengi ni waasi. Wanauliza viongozi wao wa kidini, sasa hapa tumekuta kuna baadhi ya Wakatoliki, tufanye namna gani? Angamizeni wote, tutaenda kujua baadaye huko nani ni Mkatoliki na ambaye mambo kama haya. Yaani watu waangamizwe tu, alafu watachambua kule baadaye kwamba nenda mbinguni, naweza kwenda ni no, hapana. Mambo ya kiroho sio hivyo. Mambo ya kiroho sio hivyo. Hauwezi, kama ni adhabu ambayo agizo kula vitu natoka, hata kama uko miongoni, yani wewe mwenyewe tu miongoni mwa watu 1,000 na wote wanatakiwa kuangamizwa, wewe utabaki salama salimini. Hivyo ni hivyo tu, hautaguswa. Ni kama vile ushuhuda ambao kaka Neville aliwahi kutoa kuhusiana na hoteli yake ambayo iko karibu na nani na bahari ya Atlantic pale. Maji yaliinuka yakaingia katika hoteli zingine zote, zikaingia maji lakini cha kushangaza pake hata tone alikufika. Na hapo kwenye mdomo tu, na wengine hadi wengine walishangaa, namna gani kwako sasa hakuna maji, sisi ndio tume ni hivyo tu. Maji, nani aliye nyuma ya maji? Kuna kaka yetu anayeitwa Mudima Madiba Ebaiti, yeye ndio yuko nyuma, yeye ndio msimamizi wa maji, ni kaka yetu. Kama ni kaka yako na ukimwambia kaka, nioneka huruma hapo. Unaona hapa ukifanya hivi hivi biashara vinaisha. Mimi atakosa kusaidia namna gani? Si ni kaka yako? Hata maji unayokunywa. Labda unasema mbona ni machafu na mengine. Tatizo sio maji. Maji kihalisia yenyewe yako safi, lakini watu ndio wanachafua, hizo mambo mengine ndio wanachafua.
Yaani yeye yuko, lakini sivyo. Tusikilize kwa makini. Kwa wengine wanaweza kusema Mudima bikosidi aisa Mudima Madiba ibadi si yupo, nitaenda kujenga tu kwenye maeneo hata maji yanakuja mafuriko sitapata. Utapata. Nakwambia utapata. Nyumba yako itaanguka, itaenda na maji. Ehe. Wewe mwenyewe umeshajua kwamba hapa kuna mafuriko, alafu unasema kwamba nitajenga tu kwa sababu Mudima Madiba Ibadi yuko kaka yangu atanisaidia, sitapata. Utapata mafuriko. Kwanza nyumba yako ndio itakuwa ya kwanza kupata mafuriko. Sababu ya kiroho sio hivyo. Maana ulimwengu wa kiroho umekupatia ufahamu kusema kwamba hapa sio pazuri. Unafikiri wanaokuambia kwamba sio pazuri kujenga wamepagawa, ndio maana wamesema hivi? Neno lilipitia kwao labda ili wakuambie hivi kwamba sio sehemu salama, fanya sehemu nyingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo mambo ya kiroho, ndugu zangu. Ila unapokuwa ikiwa umefanya kitu labda haukujua, hilo ni jambo lingine. Unaweza ukasema kwamba nilijenga hapa, sikujua kwamba kweli kweli mafuriko yanaweza yakatokea, lakini nyumba yangu ambayo iko hapa niliteseka ili kuipata hii nyumba. Sasa maji yakija hapa tena mimi nitakuwa mtu wa nani? Naomba Mdima amekusaidie, Baba nisaidie kupitia neno lako. Hilo ni jambo lingine. Hilo ni jambo lingine. Hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa tunatembea kulingana na ukweli ambao tumeupokea, nitasema hii lakini imeandikwa, omba chochote unachokipenda utapata. Narudilia tena, ikiwa unatembea kulingana na ukweli wa neno la Luba Tite, kutembea kulingana na ukweli maana yake nini? Kutenda mambo ambayo yanatakiwa. Omba chochote ambacho unakitaka utapata. Wengine wanaguna, Kaimani ni rahisi kuongea. Mimi tangu naomba milioni ngapi lakini hadi sijapata. Hakuna shida. Umeomba hiyo milioni ili ufanye nayo nini? Kwa sababu kuomba sio kuomba tu. Unatakiwa una sababu. Ehe. Kama sababu zako si za msingi, si nzuri, haupati. Hicho ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa. Kwa hiyo maombi ya wale ambao wanaotenda ukweli, wanaotembea kulingana na ukweli, hakika yanasikilizwa. Hata unaweza ukaomba kitu usikipate, usiseme kwamba sio jibu, ni jibu. Kutokupata pia ni jibu. Unajua kwamba ukimuita mtu na anakuona na kutazama na hakujibu, hilo ni jibu pia. Ulijua namna gani kwamba hakukujibu? Kwa sababu hakuongea, kwa sababu ni jibu. Ndio maana tunaambiwa kwamba hata ukimya pia ni fujo. Sasa ukimya ni fujo namna gani? Kwa sababu unasikia kuko kimya, kwa sababu ni fujo ya ukimya. Ndio kwa hiyo ndugu zangu, tutembee kulingana na ukweli, na wale ambao wapo katika hizo dini, hatuombi kwamba Mudima Bikokisedi apate kuangamiza, hapana, bali tunaomba kwamba neno liwasaidie nao pia siku moja wakubali ukweli, kwa sababu maamuzi ya kuangamiza wengine haya sio ya kwetu sisi, au ni ulimwengu wa kiroho. Kaka zetu ndio wanajua huko, sisi kama sisi, kwa sababu nasi pia wakati ambao tulikuwa katika ujinga, wale wengine ambao walikubali ukweli mapema kabla yetu wangeomba kwamba nasi pia tuangamizwe, tungeangamizwa nasi pia, sio hivyo. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kuombeana mabaya kama gisi wa hawa wanaojiita Wakristo wanavyoenda. Ni jirani yako ndio mbaya, kwa hiyo tuma moto kwake, fire, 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 hunguza, fire, hunguza, fire, hunguza. Mumesha tuma fire hayo, tumeni na mpanga, mpanga uende kuwakata wote, kata, kata, kata. Na alafu baadaye wanasikia jirani yako pale, mautiuti ya hospitali, haleluya Bwana, mchawi, n'importe quoi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kusema kwamba tuwe watu wazuri, tutembee kulingana na ukweli, tusiwe na sanamu ambazo tunazijua sisi. Sanamu sio tu kile ambacho kimechongwa, lakini pia ile dhambi ambayo unashindwa kuiacha ni sanamu. Mafundisho yapo katika lengo la kutusafisha na ni muhimu sana katika maisha yetu. Basi ni hayo ndugu zangu ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Tutaweka wimbo alafu ndipo tutaendelea na taratibu zingine za maswali na majibu.
Kwa hiyo ndugu zangu, Luba kupitia neno lake aendelee kutulinda tuwe watu wazuri kama gisi mzaliwa pia anavyotuelekeza kila mara kwamba haina haja, maisha ambayo tunaishi hapa ni ya muda tu. Hata uishi 100 miaka ni sekunde ngapi? Hata sekunde hazipo kuhusiana na maisha ambayo ni ya baadaye katika agizo kuu la vitu, ndugu zangu. Kwa hiyo tusimame imara, tudhihirishe kile ambacho kinatakiwa kudhihirishwa, upendo kulingana na neno, kupenda neno na kutekeleza kile ambacho neno linatuomba kutekeleza. Kwa hiyo Luba anaendelea kujitukuza. Baada ya wimbo ndipo tutaenda na maswali na majibu. Asante.